Ndugu Waziri, nimeathirika na shamba yangu heka 20 ya mikorosho imepigwa moto na wamang'ati, yote imewaka. Isitoshe, maeneo ya kwetu kule huwezi ukalima mchicha, huwezi ukalima kisamvu. Kwa bahati nzuri au mbaya, hata hivi visima vya nini hatujapata, tunavitumia visima vya mashimo. Basi kwa kila siku moja ukafukue au ujenge uzio namna hii. Sasa hii nchi ya kwetu au hii nchi sisi wakimbizi? Kwa hiyo kifupi, Bwana Waziri, tunakuomba ng'ombe dondo hatutaki.
Kilio cha ng'ombe. Sisi wakulima tumeathirika na ng'ombe. Wenzetu wafugaji, jamani, wakorofi. Nimevunishwa mpunga mbichi, naambiwa ukicheza kidogo sisi tunalisha shamba. Hivyo nimetumia kuomba, jamani, mnisamehe, mnisaidie nivune japo kidogo nipate cha kutengenezea mtoto uji. Chonde chonde, hili ni tatizo kwa wenzetu wafugaji, japo wangetengewa hata eneo wakawekewa kwamba kaeni nyinyi wafugaji huku, nyinyi wakulima endeleeni na kazi yenu kwa maeneo haya.
Lazima ieleweke, mvamizi kwa mujibu wa sheria zetu za nchi yetu ni mhalifu kama alivyo mhalifu mwingine yoyote, na kwa hivyo hatua za kisheria dhidi ya mvamizi hazina budi kuchukuliwa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi ya dhati kabisa ya kusimamia jambo hili kwa ajili ya kutunza amani na utulivu katika wilaya yetu. Hakuna kigugumizi chochote juu ya jambo hili. Ikiwa mtu amevamia shamba la mtu, amekwenda kulisha mazao ya mtu, hakuna kupindisha maneno. Ni lazima haki itendeke kwa yule aliyekula katika shamba la mwenziwe, achukuliwe hatua za kisheria, ikiwemo kumfidia mwananchi yule ambaye ameliwa shamba lake. Sisi serikali kuu, yako mambo tunayawaza kwa mapana sana, na tunakwenda sasa katika kumshauri mamlaka za juu ili kuwapatia nafasi zaidi hawa wafugaji walioko katika maeneo ambayo hayakupangwa kupokea mifugo. Kwa mfano kata hii ya Mbezi hakuna kijiji ambacho kimefanyiwa mpango wa matumizi bora ya kupokea nini mifugo. Sasa lazima tukubaliane, lazima tupange, tuwapeleke maeneo yaliyopangwa, yaliyoandaliwa, yana majosho, yana marambo. Mkakati huo kama serikali kuu tunaufanya, na insha Allahu taala utapata majawabu, na wale wote wanaoonekana wanazurura tutawapeleka katika maeneo yenye kufaa, lakini sio katika maeneo anatembea kilomita 2 anakutana na shamba la matikiti au shamba la mihogo au shamba la mpunga. Hiyo haiwezekani. Kwa wale wafugaji wenyeji, awamu iliyopita tulifanya ukarabati wa majosho matatu hapa, na safari hii tumeleta tena majosho kwa wale wenyeji ambao wamekaa kwa utaratibu, lakini tunatengeneza, tuna milioni 200 ya kutengeneza mnada ule wa Chamgoi. Tumekubaliana tunakwenda kuutengeneza ule mnada wa Chamgoi, tumeleta milioni 200 zitakuja hapa. Mkuu wa wilaya na timu yetu, lingine jambo la kujadili kwa kina ili tuweze kuiona faida ya hii mifugo, na mimi niko tayari na wataalamu wangu, ni kupanga mikakati ya kuvuna mifugo yetu kwa wale wafugaji wenyeji. Kama hawafugi na wakavuna, hata sie halmashauri hatuwezi kuona faida ya mifugo. Leo nikimuuliza makamu mwenyekiti, mifugo imechangia hela ngapi kwenye pato la halmashauri, ataniambia sifuri, kwa sababu hakuna mnada. Kwa sababu Chamgoi ni eneo lenye ng'ombe wengi sana. Ili tuweze kupata pesa zinazotokana na mifugo, sio ikae iwe ni upande wa changamoto tu, lakini faida isionekane. Lingine ninalolishauri, mtengeneze kamati za maridhiano. Kwa hivyo sasa tuna uwezo wa kutengeneza kamati vile vile ya maridhiano, kwa sababu wako wafugaji ambao tumekubaliana nao wanakaa kwa amani na swala linamalizikia mezani na watu wanakwenda wanaishi vizuri tu.